Hey guys, my name is Charles na hii ni Starbit Music. Kama kawaida tunakuwa tunaelezana namna ya matumizi ya kompyuta na kujifunza jinsi ya kutatua matatizo ambayo yanaweza yakatokea kwenye kompyuta yako. In case unakuwa hauna knowledge yoyote, basi unaweza ukapata knowledge, unaweza ukafanya wewe mwenyewe na unaweza ukatatua wewe mwenyewe. So leo tunaenda kuangalia sometime computer huwa inakuwa ina stuck, inakuwa ina stuck, ina load, ina freeze, ina ganda kabisa, unashindwa kufanya kazi na huwezi jua tatizo ni nini. Sometimes unaweza kuwa unafanya kazi kuona computer ghafla imeganda au tunasema ime freeze moja kwa moja, mpaka urestart tena basi uendelee na kazi. So swala hilo huwa linasababishwa na vitu viwili. Cha kwanza kabisa tunasema kama RAM iliyopo kwenye kompyuta yako inaelekea kufa, basi hilo swala huweza kutokea. Na la pili tunaita temporary file. Kuna mafaili ambayo kwa kila kazi ambayo unakuwa unaifanya kwenye kompyuta yako, basi kunakuwa kuna file backup ambayo linakuwa linabakia kwenye kompyuta yako, na hilo linakuwa kama ni uchafu, tunaita temporary file, inakuwa kama ni uchafu fulani ambao unajaa kwenye kompyuta yako. Mwisho wa siku kompyuta inakuwa inafanya loading kwa kiasi kikubwa, au inakuwa inaganda, au utendaji wa kazi unakuwa ni mdogo. So leo hii naenda kukufundisha namna ya kuweza kudelete hizo temporary file kwenye kompyuta yako. Yes, kudelete temporary file kwenye kompyuta yako in case kukutana na tatizo kama hilo la kuganda kwa kompyuta yako. So tunaenda step by step, ni rahisi sana. This is my computer and this is my keyboard, this is my mouse. So cha kwanza kabisa, yes, this is my cursor. Cha kwanza kabisa uta place this one button window, uta press this, then itatokea hiyo hapo. Ikishatokea hii hapo, then utaenda kwenye name box. No name box. This is a searching box. This one, this is a searching box. So utaandika run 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 ile pale na run, then uta click enter, then itatokea hiyo hapo, mimi kwa kuwa nishaandika, then nifute moja niandike upya. Utaandika asilimia tempo asilimia, so ni asilimia tempo asilimia, utaweka asilimia, utaandika tempo then asilimia. Ukishaandika asilimia tempo asilimia, utakliki enter. Ukisha click enter, then hizi zote ambazo ziko hapa, zote hizi ni temporary file, vitu ambavyo vinavyosababisha utendaji wa kompyuta yako uweze kuwa mdogo sana. Kompyuta inakuwa ina stuck, ina load kwa muda mrefu, inafanya vipi. So tunafanyaje sasa hapa? Hapa maanake naenda ku highlight zile zote, na highlight hizo file zote, na highlight ya mimi natumia sana keyboard, natumia shortcut keys, na click control and A, control na A, control A, control A, control A. Una click kwanza control then A, una highlight zote. Nikisha highlight zote, hapa naenda ku delete moja kwa moja permanent, kwa sababu nikienda ku delete kawaida nita delete temporary, then zitakuwa kwenye recycle bin. Kwa hapa naenda ku delete permanent. Ku delete permanent maana yake inakuja upande wangu huu hapa, then na shift na click shift na click shift then na click delete, shift na click delete, itatokea kitu kama hichi hapa. Atakwambia are you sure you want to permanent delete those hizo item, hizo ambazo numbers items, then na click Yes. So nikiclick yes maanake zitapotea, lakini zitabakia chache ambazo nakuwa nazifanyia kazi kwa muda huo. Kama kuna vitu ambavyo navifanya kwenye kompyuta yangu, basi ule uchafu utakaobakia hautaweza kufutika kwa wakati huo. Then na click yes. Then I count as you see. Yes. Escape, then itaenda mpaka itamalizika. So kama umeona zote zimefutika, kwa zimebakia hizi chache ambazo zipo katika ufanyaji kazi wa muda huu husika. Jina langu naitwa Charles, I'm a computer tutorial master and this is how we do. In case una swali lolote, niandikia kwenye comment yako kwenye Instagram pale, andika Charles Kayombo, then nitakujibu na nitalisolve tatizo lako na litakwisha. Asanteni, bye bye.